Tumetoa msamaha. Hospitali hii ni ya serikali kama nilivyosema, na inaongozwa na taratibu na miongozo ya serikali katika kuhakikisha kwamba inatoa huduma bora. Tumesamehe jumla ya wagonjwa 1034 ambao wamepatiwa huduma lakini hawakuwa na uwezo wa kuweza kulipia. Na tunaposema uwezo, tunaangalia, tuna kitengo chetu cha ustawi wa jamii ambacho mara nyingi wagonjwa au ndugu za wagonjwa ambao wanakuwa hawana uwezo wa kulipia matibabu huenda katika kitengo chetu, na watakapotoa uthibitisho usiokuwa na mashaka, basi wanapewa msaada wa matibabu bure. Na katika wagonjwa hawa 1034 tumetumia jumla ya shilingi milioni 82,620,922. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hela ambayo tungepaswa kuingiza, lakini kutokana na kwamba wagonjwa hawa hawakuwa na uwezo, basi tuliwasamehe. Thamani ya misamaha ni milioni 82,620,922.
Mimi kwa jina naitwa Adela Akunaidi Mdoi. Nimetokea katika kijiji cha Jangwani, kata ya Mto wa Mbu, wilaya ya Monduli, mkoa wa Arusha. Mimi nikamleta mtoto wangu katika hospitali ya Mount Meru wakati akiwa anasumbuliwa na ugonjwa wa figo. Na huyu mtoto alikuwa yuko shuleni akiwa form 2, mwisho akashindwa hiyo shule kwa sababu ya kuumwa sana na figo. Na nilipomleta hapa hospitali wakampokea vizuri, wakaanza kumsaidia vizuri. Wakawa wanamfanyia kwa wiki dialysis mara tatu. Wakawa wanamfanyia dialysis mara tatu. Wakati huo dialysis moja ni 200,000. Kwa wiki nikiwa natoa 600,000. Baada ya hapo huduma ilivyokuwa nzuri, mtoto akaanza kupata nguvu kidogo, wakamfanya dialysis mara mbili ambayo natumia 400,000. Wakati huo nikawaomba serikali ya hospitali wakanipunguzia dialysis hiyo, wakaifanya 100,000, wakaniachia 100,000, wakachukua hospitali kama serikali. Basi mtoto wangu akawa anaendelea vizuri mpaka na leo. Imeleta faida kubwa sana kwa sababu najua kwamba bila kunisaidia serikali, najua kwamba hata huyu mtoto sikuwa naye tena.
Kwa ujumla mpaka sasa hivi sichajiwi chochote na serikali.
Matibabu yote nimepokelewa na kasaidiwa, yote nimepokelewa, nimesaidiwa bure, hakuna ambacho kilichoshindikana. Maanake operation nimefanyiwa, x-ray na matibabu ya dawa zingine. Chakula nilikuwa na kwa wale wa nyumbani walikuwa wananiletea letea, basi baadaye ikaja ikaona ikawa ni dhaifu kuletewa, ikabidi hospitali wenyewe wakawa wananipa. Mama Samia namshukuru rais wangu kwa msaada. Watoto ambao hawana mwamko katika kuwasaidia wazazi wao, huo ni uzembe, kwa sababu sasa kama utamkimbia yule mzazi na kumterekeza, inakuwa ni aibu kwa taifa hili.